Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa unamfungua kijana huyu. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa unamponya na kumfungua. Namsalimisha mikononi mwako, ninaomba damu yako inene mema juu yake katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Watu wote tuseme amen. Ondoeni taharuki, huyu sasa ni mzima, amen. Na muda sio mrefu amesema anajisikia njaa, hajala tangu jana. Nafikiri akioga anaenda kula hapo Milawani.
Kanisani. Ndio maana tumefika hapa ili tujue shida ni nini. Huo ndio maana tumekuja kujifunza. Bahati nzuri tumekuta tayari uko vizuri, uko fresh, ushapona. Manuel, vipi? Uko poa? Nini shida? Unajua shida? Mimi nashukuru kwa sababu tulijua hapa kuna shida kubwa, lakini namshukuru Mungu kwamba hakuna jambo kubwa la ajabu. Haya magonjwa haya yanatokea tu. Mwenyewe pale huwa shida pale huwa naita mchungaji anakuja kuombea pale mahabusu kama kuna shida wanapona. Kuna mmoja alikuwa hawezi hata kiuno hiki hawezi kusimama. Nikamwita mchungaji kipindi kile cha Pasaka, alifanya maombi masaa 2 mfululizo, kesho yake mambo yakawa yameisha, akasimama anafanya mambo yake mpaka leo. Kwa hiyo hata sisi na haya mambo tunajua. Kumbe hali ni shwari. Tuendelee na shughuli zetu kama kawaida. Mchungaji, tuendelee na maombi.
Kwa majina naitwa Mchungaji Asifiwe wa Winners Life in Christ hapa Njombe. Nikiwa natoka maeneo ya Lutheran pale, kati ya Lutheran na Posta, nikaona umati mkubwa sana wa watu ambao kwa kweli walikuwa ni watu wengi. Sasa kuangalia nikamwona kijana mmoja ambaye katika hali ya sintofahamu akawa yuko katika hali ambayo sio nzuri sana. Kwa kila mmoja alikuwa anamshangaa. Nadhani waandishi wa habari mlimuona wale ambao walikuwepo. Kwa baada ya kumuona pale katika ile hali, bili mimi nikimbie nikanunua nguo na nini nikamvalisha, basi nikamleta hapa kanisani na kumwombea na kuona kwamba anarudi katika hali yake ya kawaida. Nafikiri waandishi wa habari mmemuona yuko hapo na sasa anaendelea vizuri. Nimewaita kwa sababu limekuwa limezua taharuki kubwa katika mji wa Njombe kwamba kuna tukio kama hili. Sasa nataka niwaambie wana Njombe na Watanzania kwa ujumla kwamba mambo yako shwari, kijana anaendelea vizuri pamoja na kumwombea. Nafikiri maaskari wamefika na defender hapa, ma OCD na wengine wamefika, wameshuhudia hili swala. Lakini tunashukuru Mungu kijana anaendelea vizuri, yuko hapa. Lakini katika kumuuliza baada ya kufunguliwa amejitambulisha kwa jina la Ima Kilembe. Ima Kilembe ni mkazi wa, ni mwenyeji wa Sumbawanga. Kwa huko alikuja nafikiri kutafuta kazi hapa na pale, kwa maelezo yake. Nafikiri yupo hapo, mnaweza mkamhoji vizuri. Anasema alikuwa na hali nzuri, lakini kuna maelezo ambayo ndio maana nimesema, ndugu waandishi wa habari, kulingana na maadili yetu ya kikazi siwezi kuzungumza vitu vingi, lakini kuna kasintofahamu kidogo ambako najaribu kukafanyia utafiti na kukafuatilia kwamba kuna wakati walijaribu kumkamata na kumrudisha kwao akiwa katika hiyo. Sasa najaribu kujiuliza alirudishweje na amerudije? Ndio maana nimesema kwamba siwezi kuzungumzia vitu vingi kwa sababu nikisema huyo mtu aliyejitokeza amejitokeza ni mtu ambaye ana hadhi yake, ana nini. Kwa hiyo nikianza kuzungumza vitu vya kiroho hapa kwenye maadili ya kikazi yanakuwa sio, kwa sababu naweza nikanukuliwa tofauti. Nimeshangaa kwamba kuna watu wanapiga picha, wanachukua video, lakini kumbe wakiona kitu kama hiki wanatakiwa wachukue hatua ya kumstiri kwanza huyo mtu wa namna hiyo, awe mwanamke awe mwanaume, asitiriwe kwanza, kwa sababu anapokuwa katika ile hali ana Kama ni wa jinsia ya kiume au jinsia ya kike, basi ile jinsia anaidhalilisha, si kwamba anadhalilika yeye peke yake, na watu wa jinsi ile wote tunakuwa tumedhalilika kwa pamoja. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ambacho wanatakiwa wachukue ni kwamba ni kwanza kabisa wasishangae, lazima wamsitiri kama tulivyofanya hatua ya kwanza, japokuwa watu walikuwa wanaogopa kwamba anapiga, wamemkamata watu, wamewapiga huko. Sasa nguvu ya Mungu haiwezi kushindana na mapepo. Tulivyomwamuru tu kwamba nyamaze, kanyamaza kimya, basi tukamvika nguo na sasa anaendelea vizuri. Ambayo tunayaona ndi haya tunayoyaona, lakini yapo mengi. Sema tunataka niwaambie wananchi na Watanzania kwa ujumla, wanapoona haya sio kwamba mkoa wa Njombe ni mkoa ambao ni wa ajabu, hapana. Hivi vitu vipo hata mahali pengine papo tu. Mimi kama nimezunguka karibia Tanzania nzima kwa ajili ya kurudisha hawa misukule, kuombea vichaa, sio Njombe tu, nimezunguka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo watu wasije wakafikiri Njombe kuna uchawi, watu wanachukua misukule. No, no, no. Kila mahali hivi vitu vipo. Kwa hiyo nataka tuniwaambie kwamba Njombe ni mahali tu salama, hivi vitu viko hata kwenye mikoa mingine.
Ulipokuwa Sumbawanga hiyo hali ilishawahi kukuta?
Sijui, labda nilivyokuwa mdogo walikuwa wanasema nilikuwa nazimia. Sijui maana toka nyumbani hivyo hivyo, yaani nilivyokuwa nyumbani hapo. Ilikuwa inatokea matatizo matatizo hivyo hivyo. Kwa muda mwingine sielewi. Sasa muda mwingine nasema ni kila nguruwe ndo nazimia, ieleweki yani. Mimi nakumbuka tu jana ambapo nilikuwa klabuni, nilikunywa na pombe Ulanzi, nikalewa, nikarudi nikalala basi. Ndo nakumbuka. Ila masala ya asubuhi sikumbuki mpaka saa hizi, mpaka nimejikuta. Naona kama starehe zangu nitazikosa.
Tamani kuondoka uende wapi?
Niende nikanywe Ulanzi
Yaani ukitoka hapo unatamani kwenda kukaa wapi?
huko, nikanywe Ulanzi huko Mgendela.